Alfarqu bainana wa bainahum as-salah, tofauti sisi na makafiri ni swala. Sasa Muislamu gani unayeswali Ijumaa hata unaswali tena Ijumaa ijayo ndio uswali? Una tofauti gani na mtu ambaye anaswali Jumapili mpaka Jumapili? Una tofauti yako ipi, ndugu yangu Muislamu? Muislamu wa kweli ni yule ambaye anatekeleza nguzo ya pili katika nguzo za Uislamu, iqamu swala, ni kutekeleza swala tano. Hapa Ijumaa tuko wengi sana, lakini laasiri itakuja hapa, wallahi alazim, utashangaa, utafikiri watu wote wamekufa, waliobakia ndio hawa hawa tu duniani. Huu msiba na ni matatizo makubwa sana mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Haya si masimango, bali ni mafundisho ya Uislamu. Uislamu unataka tuswali swala tano. Uislamu haitaki ujanja ujanja. Maisha yetu yanakuwa magumu kwa sababu ya ujanja ujanja ambao tunaofanya. Unataka uwe na maisha mazuri, Mwenyezi Mungu anamweka kushoto. Unataka uwe na maisha mazuri, Mwenyezi Mungu humjali. Wama khalaqtul jinna wal ins illa liya'budun. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuambia hakuumba majini wala hakuumba watu isipokuwa tu wafuate utaratibu ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mimi nautaka. Kipindi cha swala swali. Ukiwa na uwezo wa kutoa zaka, toa zaka. Una uwezo wa kutoa sadaka, toa sadaka. Haya ndio mafundisho ya Uislamu yanatakiwa uyafate. Ukiona wewe baada ya Ramadhani au maisha yako ya ulevi, maisha yako ya kamali, maisha yako ya uzinzi, maisha yako ya batili, kila kitu udhulumaji ndio wewe, basi taraji kabisa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ulioyachuma ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakulipa. Na ndio maana kalivyosema kwenye aya ya mwanzo, kullu nafsin dha'iqatul maut wa innama tuwaffawna ujurakum yawmal qiyama, kila nafsi itaonja mauti na hakika tutawalipeni kwa yale mliyachuma siku ya Kiyama. Kama uliyachuma kilabuni utalipwa kilabuni. Kama uliyachuma kwenye bangi utalipwa kwenye bangi. Kama uliyachuma kwenye uhasharati utalipwa kwenye uhasharati. Kama uliyachuma kwenye uzinaa utalipwa kwenye zinaa. Sidhani kama utayachuma katika hayo utalipwa mazuri zaidi zaidi ya kulipwa moto mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Vijana wenzangu pamoja na baba zangu, tumrudie Mwenyezi Mungu kumrudia kweli kweli. Kullu ibn adam khata. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametuambia kila mwanadamu ni mkosaji, wa khairul khata'in atawwabun, mbora kukosea yule ambaye anadiriki haraka sana kurudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuomba toba na kufanya yale ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anayataka. Tumwombe Mwenyezi Mungu azilainishe nyoyo zetu ziwe zenye kumtii yeye.